Lakini ujue iliondolewa kwetu zote, lakini ni wajibu wako, ita mchungaji, mwambie mchungaji, hapa kwa ardhi yetu haitusalishi mazao.
Anaitwa Paul Benaya na kukaribisha katika kipindi cha Sauti ya Rehema kinachokukujia siku ya Wednesday saa 3:30 usiku na mchungaji anayeitwa Paul Benaya, na kanisa letu liko pale Thika katika Kwanguo. Ibada zetu za katikati ya wiki, kunayo maombi inaendelea katikati ya wiki Wednesday, maombi ya kujifunga, ya kufunga na kuomba, na ibada zetu zinaanzia asubuhi saa 3 kuna maombi, alafu tunaingia katika ibada main service saa 4 inaishia saa 6. Karibu tushiriki pamoja, ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Mpendwa mtazamaji, ninakukaribisha katika mfululizo, mfuatilizo wa mahubiri kuhusu ndoto na kuhusu maono. Na kwa muda ambao umefika kama miezi 7 hivi, nimekuwa nimekwamilia sana kuhusu ndoto, lakini leo wacha nilichukue mwelekeo mwingine kuhusu maono ambao kila mtu huwaga anasema about my vision. Na leo hii ninataka kuelezea kwa kifupi sana kuhusu maono ni nini. Kuna wakati nilielezea kuhusu ndoto na nikasema wakati wa ndoto mtu aona gilagi na mtu ataabuagi lugha. In dreams inakuwaga lugaless and inakuwaga colorless. Huwezi kusema mtu alikuwa amevaa nguo ya blue ama ya green, na huwezi kusema mtu aliongea kwa lugha ya Kikuyu, Kikalenjin, Kimasai, Kiswahili ama Kiingereza. Hiyo ni ndoto, inakuwaga haina lugha na inakuwaga imechanganyika, huelewangi ulianzia wapi na umemalizia wapi. Na sana sana ndoto mtu huwa anasahau. Na tukakuja kwa jambo lingine ambalo linaitwa trance, na nikasema trance kwa Kiswahili inaitwa jonsi. Haya ni maono ya mchana wakati mtu amelala mchana na nilisema ni kuanzia saa 6 mpaka saa 12 ya jioni, na tukaona hii huwaga inafanyika kwa watu ambao ni wa maombi, na tukaona mtu ambaye alikuwa anaitwa Kornelio alipokuwa ameanzia kuomba saa 6 ya mchana, kitu saa 9 akiwa ndani ya maombi, na alienda kwa yale maombi akiwa amebeba sadaka. Kulitokea nini? Ikiwa hajaokoka, malaika wa Mungu akamtokea na akamwambia atumane kwa Petro ili naye Petro akuje amuombee. Naye Petro masaa hiyo hiyo alikuwa amelala na alikuwa mtu wa maombi, wakakuwa connected na kitu tunaita njonzi la mchana. Na hii nilisema inapatikananga kwa wale watu wanaojua kufunga na kuomba, na wale watu ambao wanajua kwenda kwa maombi kupitia sadaka. Na ndio tuliona Kornelio alichukua sadaka kana nayo kwa maombi, na maandiko inasema alikuwa mcha Mungu. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 10, maandiko inasema ya kwamba Kornelio alikuwa mtu wa mataifa, alikuwa mwanajeshi ambaye alikuwa anaongoza kikosi kilikuwa kinaitwa cha Italia, na sio kile kilishida mpira, hapana, kilikuwa kikosi cha vita. Kile kikosi alichokuwa anakiongoza yeye hakuwa Mwisraeli na hakuwa Mkristiano, lakini alikuwa amezoea tabia za Wakristo na alikuwa anatumia mitume sadaka zake, ijapokuwa alikuwa mwanajeshi mkubwa. Naye malaika wa Mungu akamtokea alipokuwa anaomba, na katika yale maombi yake maandiko inasema ya kwamba kulikuwa na sadaka alikuwa ametoa. Leo hii nataka kuongea kwa jonsi lingine ambalo lilikuwa la mtu ambaye anaitwa Abraham. Na huyu Abraham alikuwa mtu ambaye alikuwa ameitwa na Mungu, na sasa akawa ako na shida fulani, na ni shida ambayo kila mmoja wetu anakuwaga nayo, inaitagwa fear of the future, inaitagwa FF, fear of the future, fear of the future, F mbili, F mbili, fear of the future. Na hii fear of the future kila mtu anakuwaga nayo, ni fobia moja baya sana. Hata mimi ambao ninakuhubiria hapa niko nayo, fear ya mambo itakayokuja, ni nini kitafanyika, especially kwa wanasiasa wote wana fear ya 2022. Sasa kila mtu anakuwaga na fear. Mtu akiwa secondary anakuwaga na fear venye kutakuwa akimaliza form 4 ataenda university, ataenda wapi? Akiwa university anakuwa na fear, nitapata kazi. Mwingine anakuwa na fear, nitaolewa.
Nitaoa, nitapata kazi, nitapata watoto. Watoto wadogo wanakuwaga na fear sana sana ya kukufa na kwenda kwa shetani. Hiyo ndio watoto wadogo wanakuwaga nayo. Hata pale kanisani nilikuwa naulizwa na watoto wa Sunday school ya kwamba mtu anaendaga kwa shetani akifanya nini? Mwingine akaniuliza, na mtu akikufa ataenda wapi? Hiyo ni fear ya watoto, inaitagwa fear of the future. Na hiyo fear of the future, hata yule mtu anakuwaga na imani kali aje, anakuwaga nayo. Hata mimi ninayekuhubiria saa hii nakuwaga na fear of the future. Hasa saa hii niko nayo. Na hata kuna mtu ako na fear ya future ya jioni atakula nini. Kuna mwingine ako na fear ya future. Hata mwanamke akiwa mjamzito anakuwaga na fear ya future, atazaa mtoto kijana ama mtoto wa kiume. Na hiyo fear of the future ndio ilikuwa na Abraham. Naye Abraham alipokuwa anatolea Mungu sadaka, Mungu akamtokea kwa Johnsi, akamtokea kwa maono, akamwambia kila unaogopa kitakaa hivi. Akamuonyesha maisha yake, maisha ya watoto wake, maisha ya kizazi chake, hadi maisha yetu ya sasa ilionyeshwa Abraham. Ndiye anaitwa baba wa imani. Kwa hivyo Abraham alikuona na akaniona. Kwa nini Abraham alikuona na akaniona? Kwa nini anaitwa baba yetu? Maana alienda mbele za Bwana akiwa amebeba sadaka na akiwa na fear of the future. Akauliza Mungu, miaka yangu itakuwa aje na nitaishi aje? Nitakusomea mafundisho marefu hapa ama chapter mrefu sana hapa. Wacha nijifanye msomaji wa taarifa alafu nikusomee, alafu kisha nikuelezee. Na inasoma katika kitabu cha Mwanzo 15 mstari wa kwanza, na ni hiyo tu nitasoma, alafu utaielewa vizuri. Maandiko inasema, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamujia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abraham akasema, ee Mungu, utanipa nini nami naenda zangu, hali sina mtoto atakaye miliki nyumba yangu, na huyu Elieza Mudameski, na ni huyu Elieza Mudameski. Abraham akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa kwa nyumba yangu ndiye atakaye nirithi. Huu ni uoga wa Abraham. Abraham aliona miaka inaendelea, Abraham akaona miaka inaongezeka na hana mtoto, akashikwa na kitu kinaitwa fear of the future. Akashindwa, mali hii yangu yote nani atarithi? Hii nyumba zote nimejenga nani atarithi? Pesa ambazo siko kwa bank nani atarithi? Juu sina mtoto, na yule mtoto niko naye ni mtoto wa ni mfanyikazi wangu ambaye alikuwa anaitwa Elieza. Na huyu Abraham alikuwa amechukua Elieza kama mtoto wake. Juu Abraham hakuwa na mtoto, hata Ishmael hakuwa amezaliwa. So Abraham alipoambiwa na Mungu, Mungu akakuja akamwambia, Abraham nitakubariki, Abraham nitakuinua, Abraham mimi ni ngao yako, Abraham nitakulinda. Abraham alishindwa, hii mambo yote unaniambia Mungu, unaniambia hii mambo yote na sina mtoto, hii mali yote utanipea ni nani atairithi? Na ndio unaonaga kwa kanisa kuna mtu ambaye anakuja anaweza simama atoe ushuhuda, nimefurahi, nimeamka kwa amani. Kuna watu walikufa usiku, mimi sikukufa. Kuna watu wamegojeka wako kwa hospitali, mimi sikugojeka. Yeye anaona hiyo kama ni muujiza mkubwa sana. Na kuna mtu ameketi pale anaona afadhali singeamuka. Kwa nini? Ile mashida niko nayo afadhali ningekufa usiku. Kwa sababu huyu mtu anaangalia future yake, anajiangalia akaona niko na virusi za ukimwi, niko na kansa, niko na high blood pressure, sina pesa za dawa. Huyu mtu anafika mwisho wake mpaka anaposikia mtu mwingine akitoa ushuhuda venye aliamka vizuri, venye Mungu amembariki na safari mzuri, huyu mtu anatamani afadhali ningekufa na road accident, maana amefika mwisho wake. Ana kitu kinaitwa fear of unknown, fear of the future. Na hii inakuaga na kila mtu. Hata mimi nikiwa pastor niko na imani kubwa sana na future, lakini naogopa, maana sijui ni nini kitakuja kufanyika baadaye. Sasa Abraham alikuwa na imani ndani ya Bwana na alikuwa anajua Mungu atamtendea, na hata Mungu anamwambia yale mambo amemtendea, ijapokuwa ameambiwa hayo yote na Mungu, lakini Abraham anaona future yangu si sawa, juu sina mtoto wa kunirithi. Mstari wa 4 maandiko inasema, neno la Bwana likamujia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka viunoni vyako ndiye atakaye kurithi. Akamleta nje akasema, tazama mbinguni, na ukiweza kuhesabu nyota, nitakupa uzao mwingi kuliko hizo nyota. Nao kulikuwa usiku, na Abrahamu alikuwa anaota.
So Abrahamu akaamushwa kwa ile ndoto tu, akaamuka akiwa kwa ndoto tu akiota, akaambiwa angalia mbinguni, kama utaweza kuhesabu hizo nyota nitakupa uzao kama hiyo nyota. Na ndio unapoona mtoto ambaye angemuita grandfather ambaye alikuwa anaitwa Joseph aliota nyota 10 zikiwa zimemzunguka. Kwa nini? Baba yao Ibrahimu alionyeshwa uzao wake utakuwa nyota. Na ndio wakati mwingi waga na kuambia mbele zake Bwana Mungu anakuonaga kama nyota inayong'aa. Kwa nini? Wakati Joseph aliona wana wa Israeli wakiwa wamemzunguka, walikuwa nyota. Na jua na mwezi zimemzunguka na zile nyota zikawa zimemuinamia. Joseph akaonyeshwa wana wa Israeli watakuja kumuinamia. Na ukienda katika kitabu cha Numbers, wakati huyu mchawi mganga ambaye alikuwa anaitwa Balaam alipoenda kulaani wa Israeli, laana yake ilibadilishwa ikaenda ikafanywa baraka. Akasema nimeona Israeli kama nyota. So kuambiwa atazame juu mbinguni, zile nyota alizoziona ndizo zilikuja kuwa watu wake. Nimalizie na kusema hivi, wakati Kristo Yesu alipokuwa anazaliwa, nyota ilionekana mashariki. Wale majusi na ujua hawa watu hawakuwa wameokoka, hawa walikuwa astrologer, si watu wa Mungu. Wao ndio waliona hii nyota sio ya kawaida, wakaifuata kutoka Iraq, wakaifuata mpaka Syria, wakaifuata mpaka Jerusalem, ikaenda ikasimama mahali Yesu amezaliwa. Kwa hivyo Yesu akawa ni nyota kati ya zile nyota zilizoonekana na Ibrahimu babake. Na mimi na wewe ambao tuko ndani ya Kristo Yesu, sisi ni nyota zinaong'aa mbele zake Bwana. Maana Abrahamu alituhesabu wakati aliambiwa aangalie juu mbinguni, na ndio hii Isaia alisema arise and shine, inuka na ung'ae kama nyota za mbinguni. Maana Wakristo sio watu wa kukaa hivi hivi sura sura mbaya mbaya, na Wakristo sio watu wa kujirebesha na mambo ya ulimwengu huu. Wakristo ni nyota zinaong'aa kutoka wakati wa Ibrahim. Ukishaokoka ujue you are a shining star na maono yako ni makubwa. Sasa Abraham akatolewa usiku, akaambiwa na Mungu, ukiweza kuhesabu hizi nyota ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Kwa hivyo tulio ndani ya Kristo Yesu, mimi na wewe tu nyota za Abraham zilizoonekana na Abraham, nyota zinaong'aa kama vile ya Yesu iling'aa mpaka ikaonekana na majusi. Na ukiangalia kitabu cha Ufunuo, maandiko inasema, na nikaona mwanamke ambaye mkononi mwake kulikuwa na nyota. Kwa hivyo wewe ni nyota ambayo haiwezi kuanguka, wewe ni nyota ing'aao. Mstari wa 6, maandiko inasema hivi, akamwamini Bwana na akamhesabia jambo hilo kuwa haki. Yaani kwa sababu ya Abraham kuamini watoto wake watakuwa wengi kama nyota, Abraham akaamini Mungu kwa ndoto. Kumbuka hawa watu, kumbuka Mungu na Abraham wako kwa maono. Na kwa sababu ya Abraham tu kuambiwa watoto wako watakuwa wengi kama nyota wa mbinguni. Wacha nikwambie wewe ambao unaogopa future yako, as far uko ndani ya Kristo Yesu, your future is certain. Mwisho wako ni wa hakika na wa halali. Hautawahi kufa bila mtoto, hutawahi kufa bila kuoa, hutawahi kufa bila kuoleka, hutawahi kufa bila kununua shamba na ujenge nyumba, hutawahi kufa bila kusomesha watoto wako. Wewe unaulizanga ati unajua sisi Wakikuyu wakati mwingine tunakuaga na shida moja. Unakuta mtu anasema mwathani ahado ngathikwo. Wewe unaombaga shamba ya kuzikwa, wakati wengine wanaomba mashamba ya kujenga maorofa, ya kuweka biashara. Wacha ujinga, omba Mungu akupee plot ya kujenga, si ya kuzikwa. Tena ndĩrorio kaburi. Yaani wewe your future tu ni kifo. Wale watu wanakuaga na future ya kifo, huwaka wanakufa. Nao ndio wanajiwekeaga baka medical cover. Wengine baka wanaweka pesa ambayo itawaisimamia mazishi yao. Wengine baka kuna chama ya mazishi. Yaani unakuta project yako ni kukufa. Unakutaga every month kuna chama ya mazishi unatumanga pesa. Ingine ni ya kifamilia. Maana future yako unaonaga kifo yako na watoto wako. Hata ingekuwa ingethikwo nu. Hata kuna watu wanaendaga kanisa ili wazikwe. Umeshaikosa mtu ambaye amezikwa ati ametupwa hivyo kama ubwa. Hata ukikosa kuwa mtu wa kanisa utazikwa. Lakini wacha future yako isiwe ni kifo. Panga future yako ikiwa kubwa. Now Abraham kwa sababu ya kuambiwa future yake akaamini Mungu. Alipoambiwa kuhusu future yake alifanya nini? Na hapa ndipo watu wengi huwaga tunakosea. Bwana anakunenea, anakuambia kile atakupea, Anakuambia kile atakuja kukufanya, anakuambia atakupa mke, anakuambia atakupa watoto, anakuambia atakupa biashara, lakini unakosa kufanya kama Abraham. Wakati Abraham aliambiwa future yake, alifanya nini? Hivi ndivyo alifanya. Mstari wake wa ngapi? Mstari wake wa 8. Akasema, ewe Bwana Mungu, nipate kujua ya kwamba nitarithi, nitafanyaje ili nijue nitakuja kurithi hizo vitu? Mungu akamwambia Abrahamu, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwana njiwa. Akampatia hao wote, akaipasua vipande viwili, akaviweka kila kipande kikielekea kingine. Alafu akalinda ndege wasije wakaingia. Mstari wa 11, hata tai walipotua juu ya mizoga ya Abraham akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichoa, usingizi mzito ulimshika Abraham, na hofu nyingi kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale na watateswa kwa miaka 400. Hata taifa lile watakapowamiliki nitawahukumu baada ya, na watatoka wakiwa na mali nyingi. Sikiza, Abraham alipoambiwa ujumbe, akaambiwa future yake, akaambiwa atakuwa na watoto wengi kuliko nyota wa mbinguni. Kuna kitu moja Abraham aliuliza Mungu, nitajuaje habari ya future yangu na future ya watoto wangu? Hey, Mungu akaambia Abraham, enda uniletee sadaka. Akaitishwa sadaka ya mbuzi, akaitishwa sadaka ya ndama, huyo ni ng'ombe, akaitishwa sadaka ya njiwa, hiyo ni dutura. Imagine sadaka za mbuzi na ng'ombe, maana zile siku hakukuaga zile pesa. Kwa hivyo aliitishwa mbuzi, akaitishwa ng'ombe na akaitishwa njiwa. Saa hii unaitishaga sadaka kanisani, watu wanatoka kwenda choo. Saa hii unaambia mtu kwa sababu ya ile maono Mungu amekunenea, leta sadaka. Inastahili Mungu akikuja kukunenea ili ile maono itimie, ulete hiyo sadaka kwa nyumba ya Mungu, kwa sababu ni Mungu amenena na wewe. Abraham wakati aliambiwa kuhusu future yake, alichukua sadaka akaenda nayo mbele za Bwana, akaambia hii ni sadaka kwa ajili ya future yangu. Na alipotoa hiyo sadaka, Mungu akamtokea pia kwa ndoto, akamwambia huo uzao wako ambao ni mwingi kama nyota za mbinguni wataenda kuwa watumwa katika nchi ya Misri na watakaa huko miaka 400, alafu nitawatoa. Sikiza, huo ni mstari wa ngapi? Huo ni mstari wa 12. Maandiko inasema na nitawatoa huko utumwani wakiwa na utajiri mwingi. Sikiza Mkristo, umekuwa mtumwa wa dhambi, umekuwa mtumwa wa mtu fulani, umekuwa mtumwa mpaka unaonaga unafanyishiwa kazi kama mtumwa. Pale umeajiriwa kwa biashara yako imekuwa mtumwa wako, unaamkaga saa 9 unafanya biashara mpaka mchana wote, hakuna faida. Unaajiriwa kazi, unanyang'anywa mshahara. Umeajiriwa kama house girl, haulipwi. Umeajiriwa kama driver, hauoni mshahara wako. Umekuwa mtumwa wa vitu nyingi sana. Lakini ukiwa nyota ndani ya Abraham, na Abraham alikuona kwa maono yake, katika ule utumwa uliopo ndani yake, Bwana atakutoa huku, sio empty handed, lakini atakutoa na mali nyingi sana. Maandiko inasema wakati wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, ni kama waliiba, hata si kuiba. Kwa Kiingereza inasema it was as if they looted Egypt. Ni kama waliteka nyara za Egypt, walitoka na dhahabu na fedha. Na ndio walipoingia jangwani, Bwana aliwaitisha fedha ya kutengeneza madhabahu na wakaitoa mpaka ikawa nyingi kupindukia. Saa hii kanisa lijengwe, unakuta mnafanya harambee ya miaka 3, miaka 10 na hamumalizangi. Waisraeli wakiwa jangwani waliitishwa pesa ya kujenga madhabahu, wakatoa mpaka ikabaki. Mpaka Musa akawaambia imetosha, msilete dhahabu ingine. Ni kanisa gani duniani na especially Kenya inaweza tolewa sadaka mpaka pastor aseme imetosha? Hakuna.
Unakutaka tu pastor amesema imebaki tu kidogo, tuatikie 200. Unakutaka pastor amesema tumetoa lakini tumebakisha 500. Hiyo inachagua masaa ingine 10. Unakutaka kanisa kama microphone ka 3,000 kanachangiwa kwa miezi 6. Nakutaka baka kipindi kama hiki kwa TV ni lazima nikae hapa tuking'eng'ana ate ulipe ulipe. Kipindi ya 4,000 unapembelezwa na mchungaji baka anapiga analia machozi. Kuna moja niliona kwa TV baka analia, ui ui, kazi ya Mungu, tuma hata kama ni 200. Wacha nikwambie, unapopembelezwa na mchungaji baka anatoa machozi, wewe pamoja na huyo mchungaji kuna mtu wako na shida. Wewe unayepembelezwa kutoa na mchungaji anayepembeleza utoe, kuna shida. Mchungaji hustahili kupembeleza watu watoe, maana wewe unajua ya kwamba ukiwalisha neno vizuri, ukiwahubiria vizuri, matoleo itatoka bila kung'eng'ana. Na nyinyi wa Kristo, especially wa Kristo wa Kenya, mjue mahali mnapelekaga sadaka zenyu. Wacha niachane na hiyo. Sikiza hapa. Wakati Mungu anakuambia future yako itakuwa aje, wakati Bwana anakuambia utakuja kuwa mwalimu, utakuja kuwa daktari. Na ukiangalia kulingana na Abraham hapa, alipoambiwa kuhusu future yake na Mungu, akaambiwa watoto wake watakuwa kama nyota wa mbinguni, na akaambiwa wataenda Misri na watakuwa watumwa huko miaka 400 na watatoka huko na mali nyingi. Hapa Mungu alikuwa anaambia Abraham, ijapokuwa watoto wako nitakupea wengi, watakapoenda kutumikia mataifa zingine hawatatoka huko empty handed, watatoka huko wakiwa na mali nyingi sana. Na hiyo ni mstari wa gapi? Hiyo ni mstari wa 12. Na jua lilipokuwa linakucha, usingizi mzito ulimshika Abraham, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watatumikia lile taifa, nao watateswa kwa muda wa miaka 400. Hata taifa lile nitakapowahukumu, nitawahukumu baadaye, watatoka huku na mali nyingi. Sikiza, wakati wewe mtu wa Mungu unajipata unatumikia biashara ambayo haileti faida, unatumikia kazi ambayo haikusaidii, unalipwa pesa, unatoa house rent, unatoa school fees, unabaki uko na deni ya 40. Wewe ni pastor, unakuta umehubiri kanisa, umeombea watu, umesweat mpaka sauti imepotea. Unapoenda kuhesabu sadaka na fungu la 10, unakuta hata ile fare ulikuwa umetumia kukuja haitoshi, hata itoshi sapa ya hiyo siku. Unakuta unatumikiaga Mungu na hakuna ile faida unapata. Sikiza, hiyo ni miaka ya utumwa. Ukifanya kama Abraham, utakuja kutoka katika ule utumwa ukiwa na mali nyingi, ukiwa na uwezo mwingi wa mali. Angalia venye Abraham alifanya. Wakati Abraham aliona maono, na ukumbuke hapa tunaongea kuhusu maono na ndoto. Wakati Abraham alikuwa anaona maono, na ile maono akaambiwa watoto wako watakuwa wengi kuliko nyota wa mbingu. Na tukaona baadhi ya zile nyota Joseph aliziona. Kwanza akaona zikiwa 12 zimemsuguka. Na tukaona Yesu alikuwa moja baadhi ya hizo nyota. Maana wakati Yesu alizaliwa, nyota ilionekana na wale majusi wakajua kuna mfalme amezaliwa. Hata wewe ulipokuwa unazaliwa, kuna nyota ilionekana. Na maandiko inaonyeshana ya kwamba kuna nyota kubwa, kuna nyota dogo. So inalingana ukiwa hapa duniani unang'aa kivipi. Na maandiko inasema katika kitabu cha Danieli, na wale watakapokuwa wanamtumikia Mungu na mali zao watang'aa kama nyota za mbinguni. Huyo ni Danieli alisema hivyo. Wale watatumikia Mungu na watamtumikia na mali zao watakuwa wanang'aa kama nyota za mbinguni. Sasa Abraham alipokuwa anatumikisha mali zake kwake Bwana, na kwa maono aliyoyaona, Bwana akamuonyesha kwa ndoto, wewe Abraham, watoto wako wataenda kuwa watumwa, kama vile kila mmoja wetu ameshaikuwa mtumwa mahali. Lakini kama wewe ni mwana wa Abraham na kama wewe umeokoka, hautawahi toka pale empty handed. Wewe maid ambaye unanitazama, hautawahi toka hapo empty handed. Hata kama umeteswa hivi, ikiwa umeokoka na wewe ni mwana wa Abraham, wewe ni nyota na hautatoka pale empty handed. Bwana atahakikisha umetoka pale na mali nyingi. Wewe ni pastor, unahubiri, hakuna sadaka zinatoka. Ukiendelea kumwamini Bwana, hautatoka pale empty handed. Utatolewa kwa ule utumwa na utakuja na mali nyingi ambayo itakuwezesha kujenga taifa. Nao sikiza, Wakati Mungu anakunenea kuhusu future, wakati Mungu anakuonyesha your future husband, your future wife, ni makosa sana kutoka kwa ile maono bila kutoa sadaka. Wacha tu kuja kuniambia, na wacha niwaambie wale mnaniambia kuhusu ndoto. Wacha kuja tu kuniambia venye Mungu alikuonyesha, alafu ninakutabiria, alafu unaniacha hivyo. Hakikisha kuna kasadaka, una sadaka imetoka, na sio sadaka dogo. Naonanga watu wanakujaga hapa, wanamuona Apostle Muriithi, anamwambia hey, niliota hivi, mambo iko hivi, anaambia hiyo ni maono ya future yako. Alafu anachapwa maombi, anaondoka. Wacha kuondoka kama ni mambo inahusiana na future yako. Fanya kama Abraham. Abraham aliona ndoto, akaona maono, akakimbiza sadaka kwake Bwana. Bwana akamwambia, na pia kwa hiyo future yako, watoto wako hawatawahi tumika kama watumwa tena, na bahali wataenda watumike kama watumwa. Sitaruhusu watoke katika ile nchi empty handed. Na ndivyo walifanywa Misri. Walifanywa watumwa Misri miaka 400. Lakini walipokuwa wanatolewa pale na Moses, maandiko ya Kiingereza inasema it as if they rooted Egypt. Maandiko inasema hivi, and God give favor the Israelite in the eyes of Egyptians, and all the Egyptians they give Israelites articles of silver, gold. Sikiza, Waisraeli walikaa utumwani miaka 400, lakini walitoka na utajiri wa zaidi wa miaka 4,000. Walitumika Misri miaka 400 wakiwa watumwa, wakatoka huko na utajiri ambao waliutumia miaka 400. Miaka, si miaka 400, miaka 4,000. Na ukitaka kusoma hiyo uisome kwa Biblia, kwa Second Kings. Maandiko inasema ati Solomon alifanya dhahabu kama dhahabu Israeli iwe kama mawe. Ulikuwa unaiokota kwa barabara wakati wa Solomon. Mpaka waga inaitwa the golden age or the golden era. Kilikuwa ni kisasi cha dhahabu. Angalia mpaka saa hii taifa la Israeli linakuwaga kwa jangwa na ndilo tajiri. Angalia venye wanagoga wa Palestine, hata wanatupeaga misaada sisi. Sisi tuko na rutuba, tuko na maji, lakini wao ndio wanakujaga kutusaidia. Kwa nini wanatusaidia? Na kwa sababu wako jangwani. Baba wao wa imani ambaye ni Abraham aliona ile maono na akaona Waisraeli wakitumika kama watumwa, wanalipagwa mara 100. Sikiza wewe Mkristo ambao unateseka kwa sababu ya kukosa fedha na kukosa mali, ulitumika kama mtumwa. Hata kuna wamama wanatumika kama watumwa mbele za bwana zao. Unafanya kazi, bwana yako anakuja, your husband anakuja, anachukua zile pesa, anaenda kukunywa pombe. Unafanya kazi tena, mzee amekufanya mtumwa. Wengine wamefanywa watumwa na wazazi wao, wengine wamefanywa watumwa na serikali yao. Sikiza, utumwa ule uko kama uko ndani ya Kristo Yesu na uko na maono ya future, ukikuja na sadaka kwa madhabahu yake Bwana, kwa ule utumwa hautawahi toka empty handed. Kulingana na ile maono uko nayo, future yako iko aje? Unataka kujua kuhusu your future? Unataka kujua kuhusu future yako? Uko na uoga na future yako? Future yako haiko bali, iko kwa ndoto na maono. Mungu atakuonyesha kile kitakuja kutendeka baadaye. Atakuonyesha kama watoto wako watasoma ama hawatasoma. Atakuonyesha kama watoto wako wataoa ama hawataolewa. Atakuonyesha kama wako warefi. Ukishaona hiyo maono, wacha tu kupigia mchungaji Benaya alafu mwambie niliona niliona, alafu toke hapo empty handed. Huyu Abraham alipoona maono alikibisa sadaka. Na ndio nakwambiaga kwa ndoto, kutafsiriwa ndoto usitoe sadaka, lakini kwa vision. Angalia hapa kwa Abraham, hii haikuwa ndoto, it was a vision. Ni maono ya kile atakachokuwa kuwa, ni kile kitakachokuja baadaye. Mungu alimwambia wacha nikuonyeshe kile kitakuja kuja. Wacha tuombe na wewe, maana wakati wangu umeyoma. Baba, katika jina la Kristo Yesu, asante kwa sababu ya maono ya huyu mpendwa ninayemhubiria sasa. Nina neno ya kwamba haya maono iwe ni ya wakati na ni wakati ambao utakuja kutimia. Mfalme wa mbingu na nchi, ninakemea na kuvunja zile maroho zinafanya abortion ya maono. Hawa waliobeba mimba ya maono, ninanena ikatimie, ikiwa ni ya kifamilia, ya biashara, ya huduma, ya kusafiri nje ya nchi, maono yote ambayo mtazamaji ako nayo, ninasema na kunena kwa neno la Bwana, Hayo maono itakuja kutimia katika Kristo Yesu, naomba na kuamini. Mtazamaji, hapa kuna namba ya Safina TV. Hiyo ni ya kutuma kwa ajili ya kusimama na kazi ya Mungu, na hata ukikosa kusimama nayo haianguki. Wewe tuma ili uweze kubarikiwa. Kuna hiyo ingine ya Safaricom, hiyo ni yangu. Tuma pesa ya kulipa hiki kipindi. Mimi usinitumie sadaka, lipa hiki kipindi, ni ngiri 5 alafu inaisha. Mungu akubariki, Mungu akutendee. Amen.